Allahu Akbar.
Baadhi ya waumini wa Kiislamu nchini humo leo wameungana na waumini wenzao duniani kote sala ya Eid al-Adha ama sikukuu ya kuchinja, ambayo waumini wa Kiislamu waliopo mjini Makka ambao wanatimiza nguzo tano katika dini ambayo ni kwenda Makka kuhiji. Katika ibada hiyo waumini wamehusiwa kuchinja wanyama wanaokubalika ambao ni halali, wenye miguu minne na wenye afya njema na umri unaokubalika, bila kusahau kuzitendea wema familia na jamii kwa ujumla wake.
Kwa ajili hiyo wafurahi na kuwa katika ibada ya Idi ni miongoni mwa fadhila za Allah na ni miongoni mwa rahma za Allah kwetu. Kwa hivyo tufurahi kwa neema hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa khairun mimma yajma'un wa inna likulli ummatin a'yadan tahtafilu biha, na kila umma wanazo idi zao na sherehe zao.
Sasa ametuelekeza siku ya leo ni siku ya kula na kunywa, lakini pia na kumdhukuru Allah, yani kupiga takbira Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, kama tulivyopiga takbira hapa sasa hivi.
Furaha yetu ya kwanza ni kuja kiwanjani kujumuika na Waislamu wengine, pia kuchinja, kujumuika na family, friends, yeah.
Imezoeleka nchini Tanzania kusaliwa kwa sala mbili za Eid katika kusherehekea nguzo hiyo ya tano ya imani kwenye Uislamu. Baadhi ya waumini wanaeleza mtazamo wao katika suala zima la kutofautiana kwenye sala hii ambayo huswaliwa mara moja tu katika kalenda ya Kiislamu inayojulikana kama Hijiria.
Jana sisi tulikuwa tumefunga. Kwa nini? Kwa sababu mahujaji walikuwa wamesimama Arafa, na leo tumesali Idi kwa sababu baada ya Arafa inayofuatia ni siku ya Idi. Kwa hiyo ndo jambo ambalo limetupelekea hivyo, kwa sababu Mtume sallam alivyoeleza as-sawmu, hapo akasema yawm Arafa, yani alivyoeleza hii saumu hii ambayo mnatokea kuifunga katika mwezi wa Dhulhijja inabidi iwe siku ya Arafa, na siku ya Arafa haifahamiki isipokuwa kwa kusimama mahujaji katika viwanja vya Arafa. Kwa hiyo tukijua kama mahujaji wamesimama katika viwanja vya Arafa, sisi hapo tunatakiwa tufunge, alafu siku inayofuatia ambayo ni ya pili, ambayo ndo kama siku ya leo, tunakuwa ni yaumu nahari au ni Eid al-Adha, tunakuwa tunasherehekea Eid. Kwa hiyo sisi katika upande huu tuko sahihi zaidi na zaidi na zaidi. Naona hatuwezi kusema kwamba hawa wenzetu ambao hawajaswali kwamba wamepotea, hapana, lakini sisi tunasema tuko sahihi. Kwa nini? Kwa sababu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanaelekeza hivyo.
Hayo ni tofauti tu za wanavyuoni, watu wanatofautiana kwenye mitazamo. Kwa hiyo kuna baadhi wanaamini hivi na kuna baadhi wanaamini kwamba, yani kuna baadhi wanaamini kwamba watu wakisimama kule na huku wanafanyaje, wanafunga, na kuna baadhi wengine wanafuata kalenda.
Hiyo ni wenyewe wanasema ikhtalafa ulama au opinions zinatofautiana. Ukiuliza baadhi ya shuyukh wana opinions zao na wengine wana opinions zao, so kila mtu anafuata ile anaona ni sawa. Yes.
Furaha imetambaa duniani kote. Leo ni Idi duniani pote, si tu Tanzania bali duniani kote. Kwa kweli tuna furaha sana na tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika furaha yetu, atuzidishie mema na kheri, atukinge na shari na ajalie umma wote wanaosherehekea siku ya leo na kuendelea awahifadhi na shari na mabaya.
Waumini wa dini ya Kiislamu husherehekea sikukuu ya kuchinja kila mwaka wakati wa ibada ya Hija inayofanyika katika mji wa Makka nchini Saudi Arabia, ambapo Tanzania imepeleka mamia ya mahujaji waliofanikiwa kutimiza sharti la ibada hiyo ambayo kila Muislamu mwenye afya njema na ustawi wa kiuchumi anatakiwa kutimiza walau mara moja maishani mwake.